Yes, buheri na uhali gani mtazamaji wa Bona TV, karibu tena katika kilinge cha kimichezo, tukitazama kimichezo zaidi ambayo imejiri katika siku ya leo. E bwana, siku chache zilizopita katika mitandao ya kijamii kulikuwa kunaelezwa tetesi za wachezaji wawili wa klabu ya Simba Sports Club kuondoka tena katika kikosi hicho na kwenda kujiunga katika timu zingine. Wachezaji hao bwana, kilichostajabaisha zaidi ni wachezaji ambao wamesajiliwa katika dirisha hili la usajili, na ikiwa inataja kwamba huenda mwalimu Zoran Maki hawahitaji kwa sababu anaona kabisa hawafiti katika mfumo wake. Wachezaji hao ni Victor Patrick Akpan, raia huyu wa nchini Nigeria ambaye alisajiliwa kutoka katika klabu ya Coastal Union, pamoja na mchezaji Nasoro Kapama ambaye alisajiliwa kutokea katika klabu ya Kagera Sugar. Na watu wakawa wanazungumza kwamba huenda mwalimu Zoran Maki hawahitaji katika klabu yake na hivyo Simba wanahitajika kuwatoa kwa mkopo wachezaji hawa wawili. Zikazungumza tetesi nyingi na wakasema kwamba hawatotumika tena ndani ya klabu ya Simba na wakaenda katika klabu nyingine. Bwana, leo nimeenda kumfuatilia msemaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, hapa namzungumza meneja wa habari huyu Ahmed Ally. Alizungumza juu ya swala hilo kwenye moja ya interview ambayo ameifanya na moja ya television hapa nchini, akizungumza juu ya hatma ya Victor Patrick Akpan pamoja na mchezaji Nasoro Kapama. Tukamsikize kwanza Ahmed Ally akizungumza juu ya hilo swala. Je, wapo ama hawapo? Wataondoka ama watasalia? Ahmed Ally huyu hapa akizungumza.
Na sisi Simba tumeshafunga usajili tangu tarehe 7 ya mwezi wa 8. Dejan Djordjevic aka ana balaa huyo, ana hatari huyo, mlete mzungu, ndio ulikuwa usajili wetu wa mwisho. Tukizungumzia kwenye jicho la kimpira, kwanza si ajabu mwalimu kumkataa mchezaji. Imewahi kutokea na ni kawaida. Mwalimu amewakuta wachezaji kikosini, kuna ambao anawaona hawezi kuwatumia. Yes, nami nimeziona hizo taarifa kumhusu Victor Akpan kiungo wetu, pamoja na Nasoro Kapama. Ingekuwa hatuna mpango nao wasingesafiri, kwa sababu tukirejea hapa nyumbani tayari dirisha la usajili linakuwa limeshafungwa.
Yes, huyo ni Ahmed Ally akizungumza juu ya hatima ya Victor Patrick Akpan, kiungo ulinzi wa klabu ya Simba pamoja na Nasoro Kapama. Katika maelezo yake anasema ya kwamba wachezaji hao watakuwepo katika ruti maalum ambayo Wekundu wa Msimbazi Simba alfajiri ya kesho watakuwa na paa ndege kuelekea katika nchi ya Sudani kwenda kucheza michezo miwili ya kirafiki dhidi ya Asante Kotoko pamoja na wenyeji Al Hilal, ambapo huko bwana Wekundu wa Msimbazi Simba walialikwa. Na amezungumza kwamba hawa wachezaji wote wawili watakuwepo katika ruti hiyo na mwalimu atakwenda kuwatumia katika michezo hiyo ya kirafiki, na amesema kwamba ni kawaida mwalimu kumsajili mchezaji na wakati mwingine kuachana naye kwa sababu anasema ya kwamba huenda alikuwa ametegemea uwezo wa mchezaji unaweza kuwa mkubwa, lakini pia mchezaji akwenda kuonyesha ule uwezo ambao amesajiliwa katika klabu ya Simba Sports Club. Akizungumza kwamba hao wachezaji wote wawili watakwenda nchini Sudani na huko bwana wakirejea dirisha la usajili litakuwa limefungwa, hivyo basi Simba Sports Club hawana haja tena ya kuwaacha wachezaji hao wote wawili ambao ilikuwa inatajwa kwamba huenda wakaondoka katika klabu ya Simba. Kilichokuwa kina wastajabisha watu wengi ni kwamba Nasoro Kapama hajaonekana katika mchezo wote wa kiushindani wa Simba Sports Club. Je, utawezeje kumwacha mchezaji ambaye hajatazama na mashabiki pamoja na watu mbalimbali ambao wanaojua mpira wa miguu na kusema kwamba hana uwezo wa kucheza katika klabu hiyo? Lakini pia hata kwa Victor Patrick Akpan ilikuwa inataja kwamba utamwachaje mchezaji ambaye hajapata game time kubwa na unakwenda kumwacha kwa sababu ambazo huenda mwalimu amezitaja na wa Simba Sports Club wao wakaona kwamba ni sababu za msingi. Hivyo basi tetesi kuhusiana na Victor Patrick Akpan pamoja na Nasoro Kapama zimekwisha na watakuwepo katika safari maalum ambayo itakwenda kuanza Ijumaa alfajiri kuelekea nchini Sudani. Na wachezaji ambao watakosa katika hiyo ruti ya kuelekea nchini Sudani ni wachezaji 9 ambao wameitwa katika kikosi cha timu ya taifa Tanzania. Wachezaji hao ni Aishi Salum Manula, golikipa huyu, pamoja na Beno David Kakolanya, lakini pia mchezaji mwingine ni Shomari Kapombe, Mohamed Hussein Tshabalala, lakini pia mchezaji mwingine ambaye atakosa katika hiyo ruti ni Kennedy Wilson Juma, Jonas Mkude, Mzamiru Yassin, Kibu Dennis pamoja na Habibu Haji Kiombo, ambao hawa wote hawatakuwepo katika ruti hiyo ambayo Simba Sports Club wataondoka kuelekea huko nchini Sudan. Kwa Simba Sports Club watakuwa wanaongozwa na golikipa wao nambari 3 Ali Salim ambaye atakwenda kuvaa kitambaa cha kuongoza Simba katika Michezo hiyo miwili ya kirafiki dhidi ya Asante Kotoko pamoja na Al Hilal ya huko nchini Sudani. Ni kwamba Victor Patrick Akpan pamoja na Nasoro Kapama ni wakati mwingine tena kwenda kuonyesha viwango vyao katika klabu ya Simba ama kumshawishi mwalimu Zoran Maki. Imeisha hiyo. Mimi ni James, lakini pia cha msingi zaidi usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu, lakini pia kulike na kushare katika page zetu za Instagram, Twitter na Facebook, kote unaipata kama Bona TV. Kwa heri na uwe kuwa na siku njema.